Yesu
Astahili heshima.
Inua mikono, sema
Yesu astahili heshima na utukufu.
Baba, tunakupenda, tunaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya umbali umetuleta. Asante kwa sababu ya mahali tumefika. Tunatambua ni mkono wako. Tunakuabudu siku ya leo. Inua hiyo mikono, mwambie tu Bwana asante. Thank you for the far that you have brought us, Lord.
Asante.
We are here to declare your goodness. We are here to declare you and you alone. Tunasema Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante kwa maneno yako.
Asante Mtakatifu.
Usinyamaze kwa ibada hii.
Baba, asante, tunakupenda.
Mwambie tu Bwana asante. Oh, Father, we thank you.
Tunakuinua siku ya leo.
We give you all the glory. We give you all the honor, Lord. You are worthy to be praised. This far it is you, Lord.
Asante Mtakatifu.
Umbali huu ni wewe.
Baba, tunakupenda.
Tunaaibisha shetani siku ya leo.
Neema yako inatosha.
Tunatangaza ni wewe.
Kwa jina la Yesu.
Take all the praise, take all the glory, Lord.
Tunasema ni wewe. Shakatala.
Baba, asante.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We give you all the glory.
Amen.
Thank you, Jesus.
Receive every adoration.
Take all the praise, oh God.
Amen.
Accept our worship this morning.
Thank you, Jesus.
Amen.
Minister to our hearts, Lord.
Thank you, Lord.
We are ready to partake from you.
Thank you, Jesus.
Tunasema asante.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Pigia tu Bwana makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Naomba uketi. God bless you so much. Tumekuwa na good time. Tumekuwa na Sunday school. Tumekuwa na Sunday school kweli. Tumekuwa na teens pamoja na youth. Sunday school tutakuwa na wao mwezi wa 8. Na Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu. Si tupigie vijana wetu makofi, we celebrate them. Hallelujah. Amen. Amen. Wamejaribu, tunashukuru Mungu na Bwana ni mwema tu. We had the women conference, it was wonderful. Now tumemalizana na vijana na nashukuru Bwana ni mwaminifu. Nataka ku appreciate kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake ya mjengo, sio tu wapigie tu makofi pia. Hallelujah. Amen. Situation at hand, it's not pleasing, but imegharimu mkono wa Mungu. Tunapokea, tunashukuru mahali tunaelekea, na Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwema. Amen. Nataka kushare neno la Bwana leo. Sina maneno mengi, ni kama maneno iliisha jana. Na Bwana ni mwaminifu. Second Kings chapter 4 verse 1 to 7. Second Kings chapter 4 verse 1 to 7. We shall be reading from that parcel. Na Bwana ni mwaminifu. Amen. Johnny, are we there? Yeah. We can read together. Now there cried a certain woman of the wife of the sons of the prophet to Elisha, saying, Thy servant, my handmaid, my husband is dead, and thou knowest that thy servant did fear the Lord, and the creditors is come to take unto him my two sons to be bondmen. Hallelujah. Twende. And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me, what hast thou in thy house? And she said, Thy handmaid has not anything in the house save a pot of oil. Twende, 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 mtu wa Mungu. Twende mpaka 7. Then he said, Go borrow the vessel abroad of all thy neighbors, even empty vessel, borrow not a few. And when thou art come in, thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and shalt pour out into all those vessels, and thou shalt set aside that which is full. So she went forth From him and shut the door upon her and upon her sons, and brought all the vessel to her, and she poured out. And it came to pass, when the vessel were full, that she said unto her sons, Bring me yet a vessel. And he said unto her, There is not a vessel more. And the oil stayed. Verse 7, then she came and told the man of God and said, Go sell oil and pay the debts, and leave thou and thy children of the rest. May the Lord bless his word. Say amen. I want to speak about when all you have is enough. When all you have is enough. Huyu mama alikuwa na situation ambayo ilikuwa inamsumbua sana. Jambo la kwanza, alikuwa mume wake ameaga. So alikuwa anaomboleza. Alikuwa kwa hali ya maombolezi. Wakati tu anaomboleza hivi, analetewa barua ya wadeni wa bwana yake. Na mimi nataka niambie wamama, mshukuru sana wanaume sana, ama mume wako. Hawezi jua yeye ni wa maana wakati kama ako. Huyu mzee alikuwa, haleluya.
Amen.
So huyu, ongeza besi. Huyu mama, huyu mzee wakati alikuwako, alikuwa na operate na madeni, anafunika hapa, analeta hapa, anajaribu mshwari, anajaribu fululiza. Lakini mama anaona tu mambo inaenda tu vizuri. But wakati alipokufa, wakati mama anaomboleza kifo cha bwana yake, anaangalia vile mzee alikuwa anajaribu, watu wa madeni wanaingia. Na sheria ya zamani ilikuwa tofauti. Ya siku hizi ukiwa na deni tunachota tu kenye uko nayo. Kama uko na fridge, sofa set, tunatoa yote, tuna auction. But that time ilikuwa wanachukua watoto wako, wanaenda wana serve not less than 25 years. So walikuwa wanatobolewa sikio, inamaanisha kwamba huyu ni mtumwa. Na wanahakikisha kwa mkono wameandika ile, wameweka lebo ya mdosi wake. So ilikuwa inabidi waende kwa miaka 25 ndio tupatane na ile silver jubilee ndio wafunguliwe. So mama anaona kwamba mzee ameenda, vijana wanatakana wachukuliwe na kuna deni. Alafu kuna jambo pia inanionyesha kwamba huyu mtu wa Mungu, he was a prophet. Maybe he was a pastor. Maybe he was preaching somewhere. Lakini washirika walikuwa na enjoy the service, lakini mhubiri anaumia tu, anateseka. Wanahubiriwa, wanaenda nyumbani, lakini mtu wa Mungu anababanya maisha yake. The Bible says he was a holy man of God. He was your servant. He was among the prophet. Alikuwa mahali pale na alikuwa mmoja ya manabii. Inamaanisha nini? Unabii wake huyu jamaa angetoa, it was classic prophecy or accurate prophecy. But this man, he had a lot of debts. Alikuwa na madeni mengi. But he died. Maybe ni pressure ya madeni ilimuua, lakini Bible haielezi.
So even people who serve God can face serious problem. Mtu yoyote ambaye anatumikia Mungu, na vile anaombeaga watu, si ajiombee mwenyewe. No, mtu wa Mungu utajiombea tu, lakini iko vitu zingine Bwana anaruhusu ndio uonekane wewe ni mtu kama watu wengine. I am missing a man. When all you have is enough. Kile ambacho uko nacho kinatosha kwa hali ambayo unapitia. Nizimie mic please. Nizimie mic please, kama umeweka on please. Na itakuwa baraka sana. So jambo la kwanza ninasema kwamba she knew where to run. Huyu mama licha ya kwamba kulikuwa na madeni, hakukimbia kwa ukoo yao, alikimbia kwa mtu wa Mungu. Maybe tungeenda verse 1. Alikimbia kwa mtu wa Mungu, ama verse 1. Alikimbia kwa mtu wa Mungu. Inasema, now there cried a certain woman of the wife of the sons of the prophet unto Elisha and say, thy servant my husband is dead, and thou knowest that all thy servant did fear the Lord. But version inasema, your servant, he was a holy man of God. He was a holy man of God. Now, huyu mama anakimbia at the right place. Angekimbia pengine atafutane na njia zingine za kumsaidia, but huyu mama anakimbia kwa the senior prophet. Huyu mama anakimbia kwa nyumba ya Mungu. Huyu mama anakimbia mahali mtu wa Mungu alikuwa anafanya kazi. Aseme amen. Hallelujah. So inaonyesha kwamba huyu mama, she was not a confused woman. Alijua mahali pa kupeleka shida zake. Pengine niulize hii swali, when troubles come, where do you run? Wakati shida zinapokuja, we unakimbiaga wapi? Kuna watu ambaye shida ikiwapata wanakasirikia Mungu, wanakasirikia mtu wa Mungu, wanakasirikia fellowship, wanakasirikia kila kitu. Ni kana kwamba ni sisi tuliachilia shida ikupate. Oh, ukiwa chini ya jua, shida hupata kila mtu. Ai, sema amen. Hallelujah. So huyu mama anakimbia kwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu naye anakimbia kwa Mungu ili wapeane divine solution. Hali ambayo ilikuweko, kama hawatakuja Jumatano, tukikuja Jumatano tukose pesa yetu, hawa vijana wako wawili lazima watakuwa watumwa. Leo niko hapa kuambia, in time of trouble you need to run back to your God.
Amen.
Wakati wa shida, wakati wa changamoto, ni wakati inakuanga ni wakati wa confusion. Unaweza toka nje ya nyumba ya Bwana. Sema kama Daudi anasema kwamba jambo moja nimeliamua, nalo nimeamua ni kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Asema amen.
Amen.
Changamoto ya 2026 ikikuja, run to God, run to your God, run to your God. Kimbia mahali pa msaada. Biblia inasema when the foundation of the righteous has been shaken, what shall a righteous man do? Oh, I'm here to advise you, run to your God. Kimbia kwa Mungu wako, na najua kwamba mambo yatakuwa sambamba. Sema amen.
Amen.
She cried out to Elisha. Akamlilia Elisha. Wewe unajua bwana yangu alikuwa mtumishi wako. Unajua vile alikuwa amejitolea. Unajua vile alikuwa amejicommit. Sasa shida sio hiyo, alishakufa na wewe unajua. Akamuuliza ni nini? Kuna watu wanakuja wadeni, ama watu wa kudai madeni, the creditors, wanakuja kuchukua vitu vyangu. Sema amen. Leo natangaza tujifundishe kukimbia kwa Bwana. Na nafikiri hii mtihani ni ngumu kwa hii generation. Tujifundishe Kukimbia kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Tujifundishe kukimbia kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
The other week tulikuwa hapa na Maureen, the other Maureen, and Maureen alikuwa na challenge sana. Anapeleka mtoto ward, analala ward siku mbili, anamrudisha nyumbani. Akifika nyumbani anagonjeka, anarudi kwa ward. Ninamwombea, anapona, anarudi kwa nyumbani. Akifika nyumbani anachemuka, anarudi kwa ward. So alikuwa hivyo wiki mzima. Na kenye nilipenda ni moja, walikuwa sasa wana refer mtoto mahali. Asema before any referral letter, wacha nikimbie mahali pa msaada. She came here na akarusha mtoto kwa madhabahu na akalilia upande hiyo ingine. Baada ya muda, nakwambia mtoto ndiye alikuwa anakimbia, naambia mama, wacha tuende nyumbani, wacha tuende nyumbani. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho ya story. Iko mahali unatakana upeleke shida zako.
Amen.
Haleluya. Usichanganyikiwe wakati wa shida. Rudisha hiyo shida kwa mtu ambaye anaweza tatua. So me, I was just there na naangalia. Wakati nilipoona ametoa sadaka nikajua hii sasa hii itawaka. Kama kuna pesa ya daktari, kuna pesa ya Mungu. Hallelujah. When she gave to God and she was crying, tukatangaza it is well. Tulishangaa sana hapa. Mtoto anakimbia huko, anarudi hivi. Nikamwambia hakuna kitu kingine, rudisha mtoto sasa nyumbani. Na she's here, she can testify what God did to her in time of trouble.
Amen.
Wakati wa shida unapeleka wapi shida zako? Sio wakati kulaumu Mungu. Oh, why me? Why not you? Kwa nini nisipate wewe? Watu wengi wanaonaga ni kama wao wameondolewa kwa mateso. Sisi wote huwa inatupata. Ilipata nyumba ya mtu wa Mungu, lakini mama ambaye ni bibi ya mtu wa Mungu alirudi kwa Elijah, alirudi kwa Elisha, na Mungu akatatua shida yake. Jambo la pili, kumbuka tunaongea when all you have is enough. Kile ambacho uko nacho kinatosha. Bwana asifiwe. Na mimi ninaomba kwamba Mungu akufungue macho. Kumbe utajiri ambao unatafuta iko, uko tu nayo. Uko nayo. Uko na hiyo utajiri.
Amen.
Uko na hiyo neema. Wakati macho yako itafunguliwa utajua. She faced her reality honestly. Huyu mama wakati alipoulizwa, what do you have? What do you have? I think it's verse 2. Verse 2. Mama seketeleba. Verse 2, Johnny. Aha, anasema
Mercy unto.
Tumeenda kwa Jude. Tuko kwa Kings. Second Kings chapter 4 verse 2. Tuko tu hiyo ndio chapter yetu, usitoke hapo bwana.
And
Anasema nini? Inasema, and Elisha said unto her, what shall I do for thee? Tell me, what hast thou
in the house?
And she said,
Thy handmaid hath not anything in the house save a pot of oil.
Except a pot of oil. Only a small oil that is remaining. Kila kitu imeisha. Usiongee juu ya kuni, kuni iliisha hiyo baada ya maombolezi. Usiongee juu ya chochote, kenye imebaki ni mafuta kidogo tu. Na napenda venye prophet anauliza, nikufanyie nini? What shall I do to you? Alafu anaulizwa kwamba uko na nini? Uko na nini? Haleluya. Na hii ndio swali kubwa Mungu anauliza. Na hii ndio swali Mungu aliuliza Musa. Uko na nini? Akasema niko na fimbo. Tupa fimbo. Mungu alitumia tu hiyo fimbo na ikakuwa nyoka, akaichukua ikarudi, akaambiwa hii inatosha peke yake.
Imagine hiyo fimbo moja hiyo. Musa alifikiria ni fimbo tu ya kawaida, but hiyo ndio kenye Mungu alitumia kudeliver wana wa Israeli. Hiyo mafuta tu kidogo, hiyo mafuta kidogo ambayo ilikuwa imebaki, hiyo ndio ilikuwa jibu ya biashara ya huyu mama. Huyu mama akaambiwa basi hiyo imetosha, hiyo ndio tutatumia. Mungu anauliza, what do you have? Uko na nini? Uko na nini? So huyu mama akasema niko na chombo tu kidogo. She was honest before the man of God. Akaadmit kwamba ako na mafuta kidogo. Faith does not deny reality. It presents it to God. Wakati uko na imani, haimaanishi kwamba changamoto haiwezi kuweko, but faith huwa ina operate kwa kile ambacho kiko katika physical world ili ikapate kubadilisha kenye iko katika spiritual world. Asema amen. Na leo mimi ninaongea na mtu kwamba hiyo mikono yako kuna baraka iko nayo.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Kuna mtu ako na kitu ya kumbadilishia maisha yake.
Amen.
Sema amen. Huyu mama akasema ni mafuta kidogo kidogo tu. Ni mafuta kidogo. Jambo la pili ama la tatu, God use what you already have. Mungu huwa anatumia kile ambacho uko nacho. Kile ambacho uko nacho ndio Mungu huwa anatumia kile ambacho uko nacho. So watu wengi wako na vitu zaidi ya uwezo wao. Pengine niulize hivi swali, niulize tu swali, nisaidie kujibu. Huyu mtu anaitwa ni Dobi ama anaitwa nani? Ni Dobi ama anaitwa nani? Mtu mwenye huwa anapasa, anaosha nguo za watu na ni Dobi. Sasa huyu Dobi si ni ile tu pasi yenye uko naye nyumbani? Si ni ile tu besheni ya maji uko naye nyumbani? Si ni ile si ni ile tu sabuni ambayo uko naye nyumbani? Lakini yeye akiangalia anaona vitu vya kazi. Wewe uko na zaidi bana. Huyo ni dobi, naongea juu ya dobi. Beseni kwanza, wewe uko na beseni mingi. Yeye anakuanga tu na mbili, kimoja kikubwa kia nguo yote chafu, alafu na ya kukamua na pasi. Na wewe tena unajua kupasa. Hiyo ndio kazi ya dobi. Na watu kwa hii dunia wamechoka kufanya kazi, kwa maana wana kazi mingi. So punguzia watu, solve problem of humanity. Tafuta njia ya kutatua shida ya watu. Mahali shida ya mtu inatatuliwa, hapo ndio sasa ndio biashara. That is the business now. When you solve a problem, now you are engaging in a business. Leo ninaomba kwamba usikae hivi. Yule mama alikuwa na kitu, alikuwa naye. Alikuwa na kitu ya kukomboa watoto wake, alikuwa na kitu ya kulipa deni, alikuwa na kitu ya kuanzisha biashara ya mafuta, aitwe mama wa mafuta.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So Mungu anatumia kile uko nacho. Your miracle is often hidden in what you already possess. Miujiza yako huwa imejificha kwa kile ambayo uko nacho. Muujiza wako imejificha kwa kile ambayo uko nacho. Uchumi wakati kama huu, mambo ambayo inakuwa inaendelea ikiwa ngumu, fikiria, fikiria. Aguza mwenzako mwambie fikiria. Muulize uko na nini. Muambie Mungu huwa anatumia. Mbona uongei tena? Mungu huwa anatumia kile uko nacho mpaka uelewe kile uko nacho kinaweza leta solution. Receive it in the name of Jesus. Hakuna miujiza nje ya kile ambayo uko nacho.
Watu hapa ni wanabiashara, lakini shida yao wanataka capital sijui imejaa hivi. Sasa capital imejaa, sema sasa nimeanza biashara. Hapana. Hapana, anza vile huko. Anza vile huko. Na naongea anza vile huko. Ndio tuachilie muujiza, ndio tuachilie neema. Kuna mama tulipatana naye hapa tu, akaniambia hata sijui, naongojea roho aniambie kile nitafanya.
Amen.
Nikamwambia roho tena, roho. Nikamwambia basi ametuma mtu ya Mungu. Nikamwambia fanya hii na hii. Naye alikuwa mwerevu, akakimbia tu saa hiyo na akaanza kuifanya. Saa hii ni biashara.
Amen.
Sema amen.
Amen.
By the way, nakuanga na idea ya biashara, lakini mimi si mwanabiashara. Mimi si mwanabiashara. Mimi nikianza tu biashara itafaulu, lakini kazi nyingine itaanguka. Sinaga capacity ya kuhandle hii na hii. Wacheni tu nihubiri Yesu. Sema amen. Leo tuko hapa tunakuambia kwamba yule mama miujiza yake ama Mungu huwa anatumia kile uko nacho. Angalia kenye iliangusha David ni nini? Ni bazuka. Ni AK-47. Ni mshale. Ni sword. Kenye huyu jamaa alikuwa amezoea ni kurusha mawe. Angelinda tu hivi, hiyo ndege inaanguka chini. Huyu jamaa alikuwa amejitrain vile akirusha mawe aendi miss, anagonga kwenyewe. Hiyo ndio mazoezi yake. Anachukua hiyo sling, anaiachilia, rua, inagonga kitu. Na hiyo ndio Mungu alitumia.
Amen.
Hakuna silaha ilitoka mbinguni.
Oh yes.
Mungu alitumia tu ile experience ambaye alikuwa naye ndiye alitumia.
Oh yes. Amen.
Kumbuka mtu ambaye anaitwa King Saul alijaribu akampatia vazi ya vita, akampatia sword, akampatia viatu, akampatia helmet. Basi jamaa akajaribu kuinua mguu mbili hivi akaanguka. Akasema, bwana, hii mimi sijazoea bwana. Wacha tu niende venye mimi nimezoea. Mimi najuanga nikirusha na kimbia, naanguka nayo. Leo natangaza usitumie nguo ya wenyewe. Usitumie vyombo ya wenyewe.
Amen.
Usitumie idea ya wenyewe.
Amen.
Mungu ameweka kitu ndani yako ya kubadilisha maisha yako.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Maombi kubwa nitaomba ni Mungu afungue macho yako.
Oh yes.
Ujue ni nini iko kwa hiyo nyumba.
Amen.
Ujue ni nini utaanza nayo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Your miracle is often hidden in what you already possess. Jambo la nne, obedience unlocked the miracles. Akaambiwa, go and borrow vessels, not few. Enda omba, enda omba. Iko wapi hiyo? Songa songa, mtu wa Mungu. Kalaba. Verse 3. Then he said, go borrow vessel abroad of all thy neighbors, even empty vessel.
Abroad of thy even empty vessels,
Borrow not a few.
Borrow not few. Leo tuko hapa tunakwambia enda kopa pesa.
Oh yes.
Ile ingine nilikopeshwa ikaleta shida, enda kopa ingine. Brian ako hapa. Enda kopesha Brian. Na Gidi wako hapa. Go and borrow money.
Amen.
Not few.
Oh yes. Millions.
Shida yako wakati unaenda kukopa huo unaogopa inaweza kosa kuzaa. That is your biggest problem. Round hii enda kopa. Wakati unapokopa Unasema hii itazaa.
Amen.
Akaambiwa, go borrow vessel abroad of all thy neighbors.
Oh yes.
Inamaanisha nini? Enda omba vyombo hata yenye iko huko mbali. Hii deni ya hapa itakusumbua, mtu ya Mungu. Deni yenye iko karibu na wewe, wanaona ukipita hivi mpaka unabadilisha njia. Ha, sasa omba ya mbali. Omba ya uko yenyu, ya watu ya mbali huko, ya huko watu ya mbali. Unaenda unaomba huko. Sasa unaomba many vessels, not few. Na Mungu atakusaidia. Na unajua utatokea. Lazima utokee, mtu wa Mungu. Akaambiwa, unajua obedience ni instruction. Akaambiwa hivi huyu mtu wa Mungu, shut the door. Akaambiwa baada ya kuomba vyombo, funga mlango, ndio watu wasione hii biashara. Shida yako unaonyeshanga watu biashara mahali umetoa source. Ati hii ninaweza connect huyo mtu akwa hiyo kuconnect hiyo umepoteza biashara. Tena umekasirika. Biashara ni kutumia ujinga ya mtu fulani. Sasa that is business now. Using somebody's ignorance, that is a business. Si ati najua nda kuconnect direct, mimi ndio supplier. Unataka kiasi gani? Haya, nipatie siku 3 na unipatie nusu ya pesa. Alafu wewe una connect huko. Una connect huko. Akaambiwa usimwage mafuta watu waone unamwaga mafuta live. Hapana, funga mlango. Kuna biashara ikijulikana vile unafanya, sasa haitakuwa biashara. Close your door. Don't give people all the information. Shut the door. Funga mlango. Funga mlango ya information. Shida yako unaongeanga kila kitu, hata yenye hujaulizwa unaongea, yani ukifurahi funga mlango. Guza mtu mwambie hata ukifurahi funga mlango. Unajua leo tuko kwa shule ya biashara. Tuko kwa shule ya biashara hapa. So akaambiwa afunge mlango. Pour the oil, it was an instruction. And she obeyed. Miracle flow, obedience, not hii Kiingereza yangu imekataa. Miracle flows obedience, not in expansion. I don't know kama imeingia, lakini sasa wacha nikuongeleshe na Kiswahili. Yaani muujiza huwa inafanyika sambamba na utiifu. They go hand in hand with obedience. Muujiza, miracle with obedience, they go hand in hand. Huwa zinapelekana. So baada ya instruction huyu mama, okay, twende verse 4, verse 4. Kalaba. And when thou art come in, thou shut the door upon thee and upon thy sons. So haikuwa mtoto ya jirani aone aingie ndani, ilikuwa tu ni watu wa hiyo kampuni peke yao ndio wataingia. Kuna mahali ambayo inasema only staffs are authorized, si ndio? Wakurugenzi tu ndio wanaingiaga pale. And shut mlango, those are our instruction. Wakaambiwa anza kumwaga, ikijaa weka kando, weka kando. Now verse 5. Oh my God. Sherebasia laba. So she went from him and shut the door upon her and upon her sons who brought the vessel to her, and she poured out. Bwana asifiwe.
Amen.
So akamwaga kwa sababu alisikia instruction. Now number 5, the oil stopped When the vessel stopped. Hii mafuta ilisimama wakati vyombo vilikuweko chache. The oil stopped when the vessels stopped. Your capacity determines your supply. Verse 6, verse 6, twende verse 6. Kelibasa. And it came to pass when the vessel were full that she said unto her son, "Bring me yet a vessel." And he said unto her, "There is not a vessel more." And the oil stayed. Mungu haezi kukubariki beyond your capacity. Iko watu wakiwa milionea leo, kichwa naye inaruka leo. Kuna watu, kuna safari ya mateso lazima wapitieko. Wakipitia hiyo makona, Mungu anaendelea akimfundisha apanue roho yake, roho yake ipanuke, ikuwe kubwa. So huyu mama akamwaga mpaka kwa ile chombo cha mwisho, akaambiwa leta chombo kingine. Akasema chombo chote kimeshafanya nini? Ishaisha. So build your capacity. Capacity tunaongea juu ya your heart and your mind. They have to be zikwe aligned together. Bwana asifiwe.
Amen.
Ebu angalia kama ungekuwa wewe ni Mr. Job, Job wa Bible. Job wa Bible anapatwa na mambo ambayo sio yeye alipanga. Mungu na shetani wanapatana mahali na wanauliza, umewahi ona mtumishi wangu Ayubu? Asema, mimi nimepita huko hata jana. Umembariki na umemwekea fence. Mungu anamwambia sasa nimetoa fence, enda mutest. Bible inasema huyu jamaa ilianza na watoto wakakufa 9, 10 of them. Biashara, ngamia, ng'ombe ikaenda mpaka kwa mwili wake. Do you know Job alikuwa na capacity ya kuhandle hiyo majaribu na hiyo hali yote? Hata wakati bibi yake anamwambia si ulaani Mungu kufa, anamwambia hapana, mbona unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu? Job alistahimili hiyo hali. Alafu kitu ingine nikalishangaisha, marafiki wa Ayubu wakakuja wakakaa hapo wakaomboleza na yeye siku 7. Siku ya 8 wakasema hapana, hii si Mungu, iko dhambi ulifanya. Wakaanza kumshambulia, wakamshambulia mpaka wakati Mungu aliintervene. Mimi ninaomba Mungu akusaidie, panua roho yako. Hii roho yako ni kidogo sana. Kuna watu wakipata 300 anafunga kazi. Ati imagine nimepata 300 leo, 300, 1 2 3, hiyo inatosha. Kuna watu wakipata 1000 haki mpaka aende aone senge sirisia, mpaka akanyageko sirisia, mpaka akanyage sirisia. Hii imekuwa mingi, it is too much. Oh. Lazima atakuwa na tushughuli. Hiyo matanga, unajua hata makumbusho hawakuniona, lazima niende niwakumbushe kwamba nilikuwa tu busy. Leo ninaomba panua capacity yako.
Amen.
Panua capacity yako. Mungu haezi supply beyond your capacity. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu haezi tupatia kanisa kubwa kama hatuna capacity ya kanisa kubwa. Tuko naye. Tuko na capacity ya kanisa kubwa, ndio maana tunapewa. Si tungejenga tu kidogo yenye inafika tu hapa, inafika tu hapa hivi na huku, si inatosha?
Si huku mnajaa tu, eh? Na madhabahu inakuwa hapa hivi. Lakini ile capacity Mungu ametupatia ni zaidi ya ile unaona saa hii. Sema amen.
Amen.
Na hii kanisa ya chini ikijaa, tunaenda kanisa ya juu. Iko kanisa ingine hapa hapa juu. Watu ya angani hapa. Ya gorofa iko hapo juu. Sema amen.
Amen.
Namba ngapi? Number 5. Number 6. God brings total restoration. Mungu alitumia tu kile ambacho huyu mama alikuwa nayo. Hakuna kitu ilitoka nje. Lakini Bwana akarejesha kila kitu. Alirejesha nini? Alilipa deni. She paid the debt. Alirejesha nini? Alirejesha watoto wake wawili. Restoration. Alirejesha nini? Alirejesha biashara ambaye huyu mama bwana yake alikaa naye miaka mingi, lakini hakujua huyu mama ni mwanabiashara. Sasa hiyo ndio inakuwaga shida. Unaishi na mtu na hujui capacity yake, haujui ability yake. Yaani baada ya mtu kukufa ndio huyu mama sasa anaitwa mama mwanabiashara ya mafuta. Na kama huyu mama bwana yake angejua huyu mama ana uwezo wa kufanya biashara, huyu mzee angekufa na hiyo stress. Sema amen. Haleluya. Na shida kubwa tunakuwaga nayo ni kwamba mtu anataka bwana yake ndiye amuonyeshe ability yake. Wanaume hawana hiyo time. Hawana hiyo time. Wana time ya vitu vingine. Ni lazima ukuwe msumbufu. Sasa wanasema mpatie hiyo, mpatie hiyo sasa tuone kama atafanya. Hawananga time ya training ati oh unaweza sasa shika. Na kama uko na bwana kama huyo, tunamsaluti. Lakini mabwana wengine kama mimi mpaka you prove.
Amen.
Mpaka uonyeshe wewe ni nani. You push yourself. Ati unajua my husband ani understand. Hawezi kukuunderstand. Ni wewe unatakana umuunderstand. Nimesikia hapo hehe. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu wa Mungu akarejeshewa, huyu mama akahakikisha deni ya bwana yake ameikilia na mafuta. Na pengine ilikuwa ni ndoo pengine 5 ilikilia hiyo deni. Kwa maana aliambiwa borrow more not few. Ndio baada ya hiyo, baada ya deni tunaingia kwa biashara sasa. Sema amen.
Amen.
Akarejeshewa, akaona ana watoto wake. Akarejeshewa furaha yake ambayo ilikuwa imeibiwa. Leo tunatangaza Mungu akapate kurejesha chochote adui ameiba.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Ninaomba restoration.
Amen.
May you enjoy divine restoration in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
Kuna mambo ambayo huyu mama anatufundisha. Jambo la kwanza ambayo huyu mama anatufundisha, we should run to God first. Lazima tujifundishe kuanza na Mungu. Ndio kukiumana tunasema Bwana tulianza na wewe. This woman, she ran to God first. Alikimbia kwa Mungu. Jambo la pili ambayo tunaona juu ya huyu mama, she used what you have or what she had. Alitumia kile ambacho alikuwa nacho. Kile alikuwa nacho ilikuwa ni mafuta. Kuna kitu ambacho uko nacho, na wiki hii ninakuombea kile ambacho uko nacho, enda, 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 enda. Sema amen.
Amen.
Kuna mama moja ako tu hapa, lakini Alikuwa anakaa, ninamuuliza, na mbona hutoi sadaka? Unajua iko watu nachokozaga, mbona sikuoni ukitoa sadaka? Ati unajua bwana yangu aliniambia nikae nyumbani, atasupply kila kitu. Nikamwambia siwe ni mwalimu ama next year, nilimwambia December, next year enda tafuta shule ya kufundisha. Akikufukuza na panga, toka kwa hiyo shule enda ingine, utafute shule ingine. Si sahi anafundisha na alikuwa anajikaisha nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kuna kile ambacho uko nacho, usingoje watu wakuwe naye. Ni wewe tu unaweza toa kenye uko nacho ukapate kuitumia. Aseme amen.
Amen.
Hallelujah. Use what you have. Jambo nyingine huyu mama anatufundisha, tuko kwa the school of this woman. Ya kwanza, we should run to God. Ya pili, we should use what we have. Ya tatu, obey fully. Obey fully. Follow the instruction. Hello? Huyu mama akaambiwa beba mafuta, vyombo vingi, alafu funga mlango, anza kumwaga basi. Alafu instruction nyingine ya mwisho akaambiwa enda uza. Bwana asifiwe. Unajua biashara yenyewe huwa inaongea. Inasema ukiendelea kukula kula venye unakula kwa hii biashara haitakubeba. Biashara yenyewe huwa inaongea. Kuna biashara ambayo inakwambia ukiniongezea vitu basi, ukiniongezea capital kidogo nitafanya 1 2. Kuna biashara haiwezi beba mfanyikazi, haiwezi beba mfanyikazi. Inataka wewe peke yako mwenye sasa hauna mshahara ndio ibebe. Alafu kuna mahali ambapo inasema sasa haitaki wewe, inataka wafanyikazi. Hey. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
So huyu mama akatii na Mungu akamtembelea. She expected overflow. Huyu mama hakuweka tu mafuta, alitarajia hii ndio wakati wangu wa kuinuka. Alikuwa na matarajio ndani ya moyo wake. The expectation of a righteous man, God shall not cut it off. God is going to meet with your expectation. Leo ninaomba wacha kufanya biashara na hautarajii faida. Ati oh, ni kama hakuna. Matarajio yako inategemea kwa biashara. Ukisema leo nitauza, utauza.
Yes.
Ukitoka nyumbani umenena kwamba hii hata ile mzee itaenda, itaenda. Matarajio ya huyu mama ilikuwa kwamba mwisho wa kufuatwa na madeni, mwisho wa umaskini, mwisho ya aibu. Leo ninatangaza, inua matarajio yako kwamba Mungu ataenda na wewe kwa biashara, kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Yeah. Amen. Amen.
Huyu hakufuata tu instruction, alikuwa pia anatarajia.
Yes.
Ni kama yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, the woman with the issue of blood. She expected when she will touch the hem of Jesus, ali expect kwamba hii damu itasimama mara moja, and it was so. Alitarajia kwamba akigusa tu Yesu hivi shida yake inafika mwisho. Shida ya 12 years alikuwa na solution, akasema nitaenda.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Unajua mila ya Wayahudi ni mbaya sana.
Ni mbaya sana. Kwa sababu Wayahudi, mama akiwa kwa periods ilikuwa ni kwamba anatembea na kengele. Anatembea na kengele, anasema I'm unclean, unclean, unclean. Unaona? So ndio wapitie mbali. Lakini huyu mama anasema nitaenda kinyume na culture yetu. Wanaume wamejaa hapo, nitajipenyeza alafu niguse upinde wa Yesu Kristo.
Amen.
Wakati nitapogusa hivi, hii shida yangu itafika mwisho.
Amen. Oh yes. Amen. Hallelujah.
So wanawake walikuwa wamewekwa kwa group ya wale watu ambaye sawa na watu ambao walikuwa na leprosy, walikuwa wanaenda na hiyo kengele, wamewekwa kengele kwa shingo inalia ting ting ting. So mtu anajua huyu is unclean. Leo ninaomba raise your expectation.
Amen.
Amen.
Asema natarajia
Natarajia
mauzo mazuri
mauzo mazuri
Mauzo mazuri katika
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
What you think is not enough is actually what God is going to use it. Kile ambayo unaona ni kwamba haitoshi, ndio kile Mungu anataka kuitumia.
Amen.
Leo Mungu anataka kutumia ujuzi wako.
Amen.
Si nimekwambia dobi anatumianga beseni na
Na iron box na maji.
maji. Sasa na mtu wa shushaina anatumia nini?
Brush na rangi.
Brush na rangi tatu anakuwa naye, ya brown, ya black na ya white. Imagine hiyo ndio inasomesha watoto. Alafu anajifundisha kushona. Ile time hiyo ni hakuna, anashona. Na hiyo tu ndio anaenda naye kwa mganda kulipa mganda. Sasa wewe, hii kichwa iko na vitu mingi ya kufanya. Bwana anatarajia kile uko nacho ukiengage, Mungu anaenda kuleta mabadiliko kwa maisha yako.
Amen.
Sema amen.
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 Don't underestimate what is in your house.
Amen.
Usipuuze kile kiko kwa nyumba chako ama kenye kiko mikononi mwako. Ile uko nayo, ile information uko nayo inatosha. Inatosha kufanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si mimi nimeona ile blender uko naye ni biashara ya mtu. Blender tu. Blender. Blender ni biashara ya mtu. Kuna mzee mmoja tangu niingie Kimilili na anafanyaga tu hiyo kazi moja. Nimemwangalia sana. Huyu mzee hata hana shamba. Lakini huyu mzee anapitanga na miwa ya kukula. Anatokea huko chini, akifika kwa hii stage ya Kapso, miwa yote hiyo yeye ndio supplier wa hapo na inaishia hapo. Anajua wanaume wakienda enda hivi sugar huwa inaenda chini, wanakula miwa pale. So kile uko naye ndio Mungu anataka kuitumia ikuwe baraka. Simama kwa miguu yako. Wow.
Amen.
Amen. Unajua mimi kenye niko nayo, mimi niko na encouragement. Mimi kenye niko nayo ni kukutia tu moyo, ni kukuambia utafaulu. Amen. Huyu tulirudisha shule tu kwa kumtia moyo. Nikamwambia wacha kupikanisha, enda shule sasa. Sasa mwaka kesho ana diploma. Haleluya. Na tuko na kampuni tayari. Sema amen. Inua mikono yako, ambia tu Bwana nisaidie. Oh, inua sauti yako mbele za Bwana. Shakatalabadadosa. Kumbe niko na kile Bwana anataka kutumia.
Yes.
Niko na kile Bwana anataka kutumia.
Oh yes, Lord.
Shekatalabosi alaba. Leparosi lebosi alaba. Inua tu sauti.